Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Uongozi wa Yanga umepanga kumkabidhi kocha mkuu wa timu hiyo mkongomani Mwinyi Zahera kitita cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya usajili msimu ujao wa ligi kuu bara. Fedha hizo atakabidhiwa kocha huyo Mei 18 mwaka huu kwenye hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambako kutakuwa na hafla ya uchangiaji wa timu hiyo. Kamati hiyo ilikuwa chini ya mwenyekiti wake naibu waziri wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira, walemavu Anthony Mavunde, ambayo imeahidi kukabidhi fedha hizo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu la kampuni ya Global Publishers zinazungumzia Champion Jumatano imezipata, uongozi huo mpya wa Yanga chini ya mwenyekiti wake msomi Mshindo Msola umepanga kukutana na kocha huyo mara baada ya mchezo wa jana dhidi ya Ruvu Shooting uliopigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho, uongozi umepanga kupokea bajeti nzima ya usajili ya msimu mpya itakaowahusisha wachezaji wapya na wale wa zamani ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kitita hicho cha shilingi bilioni 1.5 kinatosha kabisa kufanya usajili babu kubwa, kwa kuanzia kwa mshambuliaji wa Gor Mahia na mzungumzia Jackie Tuyisenge na beki wakati wa AS Vita Litombo Bangala. Wao wanataka dola 200 kila mmoja, dola 200 zaidi ya shilingi milioni 460 kwa kila mmoja. Faruku Shikalo ambaye kipa wa Bandari ya nchini Kenya, yeye anataka shilingi milioni 80. Kiungo mkabaji Duke Abuya na kiungo mshambuliaji Harrison Mwenda, wote wanaoichezea Kariobangi wanataka dola 25,000 zaidi ya shilingi milioni 50 kwa kila mmoja. Rodrick Mutuma anayecheza nafasi ya ushambuliaji anayechezea Lupopo FC ya Kongo, yeye dau lake ni shilingi milioni 90. Wengine wapya ni wazawa ambao ni viungo washambuliaji Hassan Kabunda, Charles Yafanya, wote wanaichezea KMC, Kenny Ali wa Singida United na Ayubu Lianga, kila mmoja amewekewa dau la shilingi milioni 30. Wanaotarajiwa kuongeza mikataba ni mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi ambaye yeye msimu huu ametengewa shilingi milioni 80. Wengine ni Gadiel Michael Mbaga, Mrisho Arfan Ngasa, Abdalla Shaibu maarufu kama Ninja, ambao hao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu, nao wamewekewa dau la shilingi milioni 30 kila mmoja. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia Champion Jumatano, Zahera amependekeza katika usajili wake wa wachezaji wazawa dau la kila mmoja lisizidi shilingi milioni 30 ili kupunguza gharama za matumizi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, usajili wa wachezaji wote hao wasipopunguza madau yao ya usajili, Yanga italazimika kutumia shilingi bilioni 1.6 ikiwa ni ongezeko la shilingi milioni 100. Na nukuu maneno ya mtoa taarifa wetu kama ifuatavyo: kocha tayari amependekeza katika usajili wa wachezaji bajeti yao ni shilingi milioni 30 kwa wazawa pekee, kwani viwango vyao havitofautiani, hivyo ni lazima wasajiliwe kwa dau hilo. Kwa upande wa uongozi wa Yanga, mwenyekiti mkuu wa timu hiyo namzungumzia Mshindo Msola, amesema uongozi wao umejipanga kusajili mchezaji yoyote atakayemhitaji katika msimu ujao, awe nje au ndani ya nchi. Kikubwa wanataka kurejesha Yanga katika anga za kimataifa. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.